Okay, ni aje kama kawa, kwani mko poa, mko good? Na leo ni siku nyingine ya kuzungumzia masuala ya crypto, na leo nataka nizungumzie kuhusu ni muda gani mzuri kuwekeza kwenye crypto, au ni wakati gani, au ni kitu gani ukikiona basi inaweza kikakuongoza kuwekeza kwenye crypto, kwamba ni wakati mzuri wewe kutrade, kununua au kuuza crypto. Ni ishara gani unatakiwa uziangalie, au ni muda gani ni mzuri kufanya hivyo. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Oh, kitu cha kwanza muhimu unachotakiwa utambue ni kwamba soko la crypto ni soko la msimu. Oh, ni soko lenye msimu. Yaani kama vile kulivyokuwa na msimu wa maembe na msimu wa nyanya na msimu sio vitunguu, na vile soko la crypto ni soko la msimu, lina msimu wake na limegawanyika kwenye kipindi cha miaka minne minne, na hiyo miaka minne inagawanyika kwamba kuna miaka miwili tunaita miaka miwili ya kupanda na miaka miwili ya kuvuna. Yes, ndani ya miaka minne. Na hiyo miaka minne ya soko la crypto inatengenezwa na kitu gani? Yaani kitu gani kinachofanya kuwa na kwa kipindi cha miaka minne ambako kuna miaka miwili ya kupanda na miaka miwili ya kuvuna? Kama kwenye kilimo si ni mvua. Sasa huko kwenye crypto kuna kitu kinaitwa Bitcoin halving. Yes, Bitcoin halving. Kama neno lenyewe lilivyo kwamba ni kugawanywa kwa Bitcoin. Bitcoin halving ni nini? Tuwe pamoja. Bitcoin halving ni kipindi ambacho gawio la Bitcoin hugawanywa, hupunguzwa. Yani hugawanywa kwa mbili, hupunguzwa. Kuna watu wanafanya mining huwa wanapewa gawio. Yeah, wanapata gawio, wanapata rewards ambazo ni Bitcoin kadhaa kila baada ya 10 minutes, yani dakika 10. Kwa hiyo hilo gawio kila baada ya miaka 4 huwa linapunguzwa kwa nusu. Kama kwa mfano, kama mwaka huu labda mfano, natoa tu mfano, kama mwaka huu anapewa labda Bitcoin 10 kwa kila baada ya dakika 10, basi ikifika miaka 4 mbele, siku ya halving itapunguzwa, itafikia kwenye Bitcoin 5 ndani ya dakika 10. Kwa hiyo ikienda tena miaka 4 mbele itashuka mpaka Bitcoin 2.5 ndani ya dakika 10. Kwa mfano kwa sasa wanaofanya halving, wanaofanya mining wanapata rewards ya Bitcoin 3 na point kadhaa, nadhani ni point moja hivyo 3.1 wanapata kila baada ya dakika 10. Na 2020 walikuwa wanapata Bitcoin 6 na point kadhaa, lakini wakati inaanza mining kwa mara ya kwanza walikuwa wanapata Bitcoin 50 kila baada ya dakika 10. Kwa hiyo kila kipindi cha baada ya miaka 4 hizi rewards zinapunguzwa, na zinapunguzwa ili kwa nini? Kwa sababu ya kusaidia ku supply, yani pale inakuja kuna ile law ya demand and supply, kupunguza supply ili demand iwe high, ili price ya Bitcoin isiwe na rudi chini, zidi kwenda juu, kwa sababu kadri zinavyokuwa chache ndio zinakuwa zinahitajika zaidi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho Satoshi alituandalia kwenye Bitcoin. Lakini hii Bitcoin halving ndo inaamua msimu wa crypto kwa maana kubwa sana, ndio inaamua msimu wa crypto. Na kwa sababu gani inaamua msimu wa crypto na ndio inafanya kuwepo msimu wa crypto? Kama tunavyojua Bitcoin ndio baba wa crypto, that is father. Na wengine wote ni watoto. Unajua sasa kwa baba na akielekea njia hii lazima watoto wataelekea hivi hivyo. Yaani baba ndo anatengeneza njia kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo na ndio maana nakwambia soko la crypto ni soko la miaka 4 ambayo imegawanyika kwa miaka miwili, miaka miwili ya mavuno na miaka miwili ya kupanda. Sasa unataka ujue miaka miwili ya kupanda ni ipi na miaka miwili ya mavuno ni ipi. Kwa hiyo kama tunavyojua na ina ilivyo, sote tunavyojua tuna ndio ilivyo. Bitcoin ndio coin ambayo ina watu wengi, ina investors wengi na ndo ina market cap kubwa na ndo inatawala soko. Kwa hiyo watu wengi wameinvest kwenye Bitcoin na watu wengi wanainvest kwenye Bitcoin. Yeah. Na kwa minajili hiyo kwa halving mara nyingi ikitokeaga halving, yani ile siku ya halving Maanake gawio likipunguzwa, maanake supply ya Bitcoin inakuwa inapungua, kwa sababu wale wanafanya mining wakipata rewards ndio wanakuja kuziuza huko kwenye exchange na mambo mengine. Kwa kama wao wataanza kupata wanakuwa wanapunguziwa kiasi wanachokipata, maana hata supply ya Bitcoin zinazokuwepo sokoni, zinazokuja sokoni zinakuwa tena sio kubwa. Kwa hiyo maana yake demand yake inakuwa kubwa, na hiyo itafanya Bitcoin price yake ipande. Kwa mara nyingi baada ya halving kupita kipindi kifupi cha miezi kadhaa, unakuta Bitcoin inapanda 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 na inapanda maradufu, na hilo limetokea hata 2024. Ingawa Bitcoin ilipanda kabla ya halving, lakini hata baada ya halving imepanda imepanda mpaka sasa hivi ilipo hapa. Kwa hiyo ni kweli kwamba kila baada ya nani ya halving Bitcoin inapanda, na ikipanda tunategemea watu wanaoinvest kwenye Bitcoin, wale investors wa Bitcoin wakishapata faida tunategemea waziuze, kwa sababu wameinvest kwa muda mrefu, tunategemea waziuze, na wakiziuza wengi huwa wanakuja tena kuinvest kwenye hizi coin na token nyingine, hizi altcoin. Kwa hiyo unakuta na huku kwenye altcoin kuna lipuka, mambo yanakuwa bull bull. Kwa hiyo hiyo ndo impact ya Bitcoin halving kwenye market. Na watu ambao waliinvest nadhani walikuwa sokoni, so waliinvest walikuwa sokoni kwenye miaka 2021 watanielewa kuhusu baada ya halving nini kilitokea na watu ilikuwaje, hasa pata huko kwenye walioinvest huko kwenye altcoin ilikuwaje, mambo yalikuwaje, watakuwa sawa na mimi. Kwa hiyo hiyo ndo impact kubwa ya Bitcoin halving. Sasa mimi natamani kukuambia wewe ni kipindi gani au ishara gani ambazo unatakiwa wewe zikuongoze kwenye kuwekeza hasa kwenye crypto, ili ujue ni wakati gani angalau ni low risk na ni wakati gani ni unakuwa upo kwenye high risk sana kwenye uwekezaji wako. Kwa hiyo unachotakiwa kujua vile vile, miaka miwili ya mavuno ni miaka miwili baada ya Bitcoin halving. Yani Bitcoin halving ikifanyika, hiyo ndio miaka miwili ya mavuno au bullish years baada ya halving, ile miaka miwili ya kwanza baada ya halving. Kwa mfano kwa sasa halving ya mwisho imefanyika 2024. Kwa maana yake 2024 na 2025 hii ni miaka miwili ya mavuno kwenye soko la crypto. Na tunategemea miaka miwili inayofuata 2026, 2027 iwe miaka miwili ya kupanda, aka bearish years. Hiyo ndio miaka ambayo sasa kama wewe kweli ni crypto investor, crypto trader, crypto fan, hata crypto shabiki, ndo ukiweza kuihimili hiyo tunasema kweli wewe umeiva. Kwa hiyo nataka ujue, kwa mfano sasa hivi tupo kwenye miaka miwili ya mavuno ambayo ni 2024 na 2025. Hii ni miaka miwili ya mavuno ambayo tuna sasa hivi najua kuna watu huko tayari washaanza wanavuna na wengi tunavuna, na niseme kuna watu wanavuna, tuseme wote tunavuna, tupo tunavuna. Na wanaovuna sasa hivi ni watu ambao walipanda kwenye miaka 2022, 21, 23 walipanda huko ndo wanavuna sasa hivi hii 2024, 2025 wako wanavuna. Kwa hiyo huyo mtu huwezi kulingana naye faida wewe ambao umepanda 2024 na umepanda 2025, sababu yeye alipanda zamani na alipanda kwenye vipindi vigumu zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji, kama wewe ni unapenda crypto, mimi ningependa nikushauri kama wewe unapenda kuinvest, hasa unapenda kuinvest kwa muda mrefu, invest miaka miwili baada ya nini ya halving. Yani wewe kama unapenda kuinvest, basi unapenda kuinvest hasa muda mrefu, subiri soko lianze kuwa jekundu, soko liporomoke liwe jekundu kabisa lile, yani vitu vimeporomoka kwenda chini huko, ndio invest. Lakini iko kipindi chenyewe ni risk kwa invest, kwa sababu inabidi uinvest kwenye vitu vinavyoeleweka, kwenye project za maana, sio soko ni jekundu na una invest kwenye meme coin. Unaweza Ukapoteza kabisa, kwa sababu meme coin kama unavyojua wenyewe ni coin za msimu, hazina project yoyote. Inaweza hype ikiisha hype yake ndio imeisha, kwa inaweza isirudi tena huko mbele. Kwa kama unapenda kuinvest, ndio maana watu wengi nawashaurigi invest kwenye Bitcoin hizi, invest in Bitcoin au Ethereum au sijui hizi Solana ambazo zina project inaeleweka na zinaweza kushuka na kurudi juu zaidi ya mwanzo. Kwa mfano Bitcoin 2022 nadhani mwezi Januari ile Bitcoin ilishuka mpaka dola 15,000. Yes, kwa Bitcoin moja. Lakini leo 2025 Bitcoin moja ni dola 113,000 nadhani nimeangalia leo asubuhi, 13,000 14,000. Kwa hiyo lakini ilifika hadi dola 120,000. Kwa hiyo maana yake ni hivi, hizi project na vitu vinavyoeleweka na investors ambao wako serious ndio project za kuinvest. Kwa hiyo wewe kama investor, kitu kikubwa cha kuangalia, angalia Bitcoin halving, itakusaidia. Iko ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu iko Bitcoin halving ni kitu ambacho lazima kitokee na kitu ambacho kinaleta impact kubwa kwenye soko la crypto, na ndo linaendesha hili soko la crypto, linaigawanya hii misimu ya crypto, hiyo misimu ya kuvuna na misimu ya kupanda. Epuka sana kununua coin au kununua token zako wakati zikiwa juu. Yaani ukisikia tu wanashangilia kwenye crypto, uso wakati mzuri wa kununua. Ingawa sijasema kwamba usinunue, lakini sio wakati mzuri wa kununua, kwa sababu lazima tu hizo token, hizo coins zitakuwa zishapanda sana. Kwa hiyo wewe utakuwa umenunulia juu, na kama umenunulia juu, inaweza ikawa wakati umenunua ikapanda tena kidogo, ukaona hiyo faida ni ndogo, ukasema ngoja nisubiri faida iwe kubwa, lakini watu ndo wakaanza kusell, isiende tena mbali, ukajikuta wewe upo kwenye loss, wenzako walioingia mapema wana faida na wametoa faida zao. Kwa hiyo wakati mzuri wa kununua, nunua vikiwa vimeshuka. Usiwe yule mtu ambaye unanunulia juu unauza chini. Na kama ushajichanganya, mfano labda umejichanganya umenunulia juu, lakini unaiona hiyo project ni hiyo crypto ulionunua ni project ambayo inaeleweka, hold it, hold it, hold it mpaka mwisho wa maisha. Tunasema hold it until you die. Kuna ile nani msemo mmoja wa watu wa crypto na tunasema ile na HODL, hold of nini hivyo hivyo, mimi sijui. Lakini hivyo ni muhimu sana kujua. Kwa kitu muhimu inabidi uangalie Bitcoin halving, itakusaidia sana kwenye uwekezaji wako. Yaani hiyo ni njia simple ambayo haihitaji vitu vingi, haihitaji uwe na sina graph, haihitaji uwe sijui na researcher mkubwa sijui nini hivyo. Yaani Bitcoin halving itakuongoza wewe kujua soko kwa urahisi zaidi. Yaani tu ni kujua Bitcoin halving itafanyika lini au Bitcoin halving imefanyika lini ya mwisho. Sasa hivi ni miaka mingapi baada ya Bitcoin halving? Unaangalia bana, hii sasa huu ni mwaka wa tatu baada ya Bitcoin halving. Na ukiangalia soko unalikuta soko kweli ni jekundu, coin zote zimeshuka, coin zote hazina thamani. Oh, unasema sasa hapa ndio kipindi mimi cha kununua. Na ni kweli iko ndio kipindi cha kununua. Kama unanunua, nunua deep and deep and deep. Na kwa sababu iko ni kipindi kigumu zaidi. Sababu unaweza ukanunua coin, unainunua leo hivi, kesho inashuka zaidi hivyo, unaona. Kwa hiyo ni kipindi kigumu ambacho kinakuhitaji uwe na moyo mkubwa sana, hasa wa kuhold, wa kushikilia. Kwangu leo sitaki nitaka tu nikwambie iko kwamba ukiona halving, ukiona ni miaka miwili imepita baada ya halving na soko tayari ni jekundu, buy. Subiri. Kama sasa hivi watu 2026 hapo mwishoni wa 2025 watu wataanza, kuna watu ambao ni maguru kwenye crypto, mara nyingi wataanza na wenyewe kufanya kununua. Coin zitashuka, kwa wataanza kununua kununua kununua, lakini ananunua 2026, 2025 mwishoni au 2027, anategemea kuja kuuza Maybe 2028 au 2029, kwa sababu 2028 ndio itafanyika tena halving nyingine. Kwa hiyo kama unaweza unapambana ku hold for 4 years na vitu vinashuka, lakini vikirudi unaweza ukashangaa, unaweza kushangaa vimekubadilishia maisha yako ambayo ulikuwa nayo, vikabadilisha kila kitu kwenye maisha yako, vikakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu lakini ni uwekezaji ambao unahitaji uwe na moyo, uwe na moyo kwanza, uwe na moyo, uwe na imani na, lakini ukiachana vyote, kuwekeza kwenye vitu sahihi, kuwekeza kwenye sehemu sahihi, kwa sababu unaweza ukasubiri for 4 years, lakini kama umewekeza kitu ambacho hakieleweki, kitu ambacho project haieleweki, kitu unaweza ukawa umepoteza. Lakini kama wewe ni unapenda kuwekeza kwenye low risk, wekeza kwenye hizi coin ambazo tayari zipo top, mfano Bitcoin, Ethereum, Solana, hizi zipo top, zipo juu, zina ecosystem ambazo zinafanya vitu vingi. Hata BNB na yenyewe ni kacoin ambacho kanaonekana, lakini kama imeshafanya vizuri.